Ambayo tutapata katiba mpya, haki itakuwepo Tanzania, Watanganyika watakuwa na haki ya kuchagua kiongozi wanayomtaka. Hiyo ndiyo siku ya kusaiti mapambano, siku ambayo Mtanganyika atakuwa na uhakika wa kutoka nyumbani kwake na polisi na usalama wa taifa na maelekezo ya Samia hayawezi kuamua nani aishi nani asiishi. Sasa hivi kibaka mmoja anakaa ofisini, kazi yake akitoka nyumbani anaenda ofisini kuteka watu, alafu sisi tunyamaze, tukae kimya, hatuwezi kupiga makofi. Yani wewe sio rais wetu, sio rais wetu, hatujakuchagua, hatujakuchagua. Hiyo ipo hivyo. Utaki ni hivyo hivyo, ulie ni hivyo hivyo, ujikombe ni hivyo hivyo, ututeke wewe sio rais wetu ni hivyo hivyo, wewe hauwezi kuwa rais wetu. Huwezi ukatuua ili utuongoze. Nenda kaongeze maiti ambazo uliziua. Watu mpaka leo hawana miili ya ndugu zao. Kwa hiyo ndugu zangu, kila kipyenga cha haki kikilia, ungeni tena, haijalishi nani katangaza. Kipyenga cha 88 kimelia, kitapigwa kipyenga cha 99 cha 10 10. Kama hatujapata haki zetu za msingi, huwezi kukaa nyumbani. Nchi haiwezi kuwa na utulivu. Amani pekee, utulivu wa Tanganyika na amani pekee ni kuifanya Tanganyika kwanza, utekaji ukome, vibaka waliojipachika madarakani waondoke madarakani, tupate katiba mpya, kila Mtanganyika awe ana uwezo wa kumchagua kiongozi anayemtaka. Hii katiba ya sasa ya mwaka 1977, kwa wewe ambao unanisikiliza, uwe CCM, uwe una chama cha siasa, usiwe na chama cha siasa. CCM Humphrey Polepole alikuwa ni kada, alikuwa ni mwenezi. Wewe kazi yako ni kulamba nyayo na matako ya viongozi, hujawahi kuwa hata mwenyekiti wa kitongoji. Humphrey Polepole amekuwa katibu mwenezi wa Chama cha Mapinduzi Taifa, katibu mwenezi. Amekuwa balozi. Balozi ni senior ndani ya Chama cha Mapinduzi. Katibu mwenezi ameshiriki viongozi vyote vya halmashauri kuu ya Chama cha Mapinduzi, vikao vyote vikubwa vya maamuzi ndani ya Chama cha Mapinduzi. Lakini alisema katiba yetu ya Chama cha Mapinduzi imesiginwa kwa kwenda Dodoma, Samia kujipitisha kinyume cha katiba. Sasa kama balozi aliliona hilo, wewe unayevaa visuti vyeusi na kuweka vinembo vya taifa kifuani ambavyo hauna uzalendo wowote. Uzalendo ni kusifia mifuko ya viongozi ili upate 1000 ukale. Huo sio uzalendo. Uzalendo ni huu wa kusema ukweli, ukweli kabisa. Sasa rais yoyote wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, awe amechaguliwa au hajachaguliwa, atakapotangazwa, yani siku ya uchaguzi, katiba akitangazwa yoyote, hata akitangazwa yule Rungwe wa Chauma, Hashim Rungwe, hata akitangazwa yule sijui wa ACT Wazalendo, hata kama hajashinda, katiba inasema rais atakayetangazwa sio awe amepata kura halali, rais atakayetangazwa hawezi, matokeo yake hayawezi kupingwa mahakamani, wala hawezi kushtakika, wala hawezi kuondoka madarakani. Kwa hiyo Samia, tuwe tumemchagua au hatujamchagua, kwa katiba hii ya kijinga ya sasa hawezi kuondoka madarakani. Sisi ndio wenye mamlaka wenyewe wa kumuondoa kwenye hicho kiti, ila yeye hawezi kuondoka madarakani. Hilo la kwanza. La pili, katiba ya sasa inasema rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania hatoshtakiwa akiwa madarakani kwa makosa aliyoyafanya kabla hajawa madarakani, kwa makosa atakayoyafanya akiwa madarakani na makosa atakayoyafanya baada ya kuondoka madarakani. Huyo kama sio Mungu peke yake ni nani? Yaani huyo hahojiwi. Ambaye hatumuhoji ni Mungu peke yake. Hauwezi kuhoji ni kwa nini Mungu umemuumba huyu mtu kilema, huwezi kuhoji. Lakini sasa rais wa Tanganyika, rais wa Jamhuri, huyu Samia, hata kama hamjamchagua, katiba inasema hatoshtakika kwa kosa lolote. Yaani ameua tarehe 29. Yaani sasa hatuwezi kwenda mahakamani kwenda kumshtaki. Kwa sababu gani? Katiba imempa hayo mamlaka, na hata siku anavyotoa amri ya kuua alisoma katiba inasema naweza nikaelekeza watu wakauawa, hakuna wa kunishtaki. Hiyo ndio Tanganyika yetu ya sasa. Tuko hapa kubadilisha katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Rais yoyote akiwa madarakani, rais yoyote akiwa madarakani, tukiwa tuna katiba ambayo inasema rais atashtakiwa kwa makosa aliyoyafanya kabla hajawa rais, kwa makosa aliyoyafanya akiwa rais, na makosa atakayoyafanya akiwa baada ya kuwa rais atashtakiwa. Hakuna mtu atafanya ujinga. Hicho ndicho tunachokipigania mimi na wewe asubuhi, mchana na jioni hapa, kama ulikuwa hujui. Sisi tunapigania katiba ambayo OCD, mkuu wa kituo cha kata, Mkuu wa wilaya, mkuu wa mkoa, mtu mmoja akipotea kwenye wilaya yake, kwenye kata yake, watu watawajibika. Wewe fikiria, Shadrack Chaula alitekwa pale Mbeya, mpaka leo hajulikani alipo. Kama baada ya Shadrack Chaula kutekwa, mkuu wa kituo wa kata yake tungepiga ndani, OCD angepigwa ndani, mkuu wa mkoa angepigwa ndani, mkuu wa wilaya angepigwa ndani. Wewe unafikiri utekaji ungeendelea? Yaani leo mtu anapotea, kuna mtu anawajibika. Mtu amekufa kwenye mikono ya jeshi la polisi, mtu anafungwa jela maisha. Ni kwa nini nimemuua mtuhumiwa akiwa kwenye mikono yenu kwa kumpiga? Ujinga usingekuwepo. Ujinga unakuwepo kwa sababu gani? Watu wanapotea, hakuna anayewajibika. Watu zaidi ya 500 wamepotea au waliosemwa, yani watu waliopotea najua ni zaidi ya 2000 mpaka 3000 waliotekwa na kupotezwa najua, lakini Chande amesema watu 500 wamepotezwa, hawapo, wametekwa na kupotezwa. Hakuna hata mwenyekiti wa kitongoji hajawajibika. Hiyo haiwezi kuwa nchi. Nchi gani inaweza kuvumilia huo ujinga? Nchi gani? Ndio maana tuko hapa. Yani hicho ndicho kinatufanya sisi asubuhi mchana, sio kwamba hatuko hapa kutafuta followers. Hii kazi tunajua, hii kazi inaua. Hii kazi inaua. Hii kazi inaua. Naweza tukafa kesho au kesho kutwa. Hii kazi tunaifanya inaua. Naweza nikafa kesho au kesho kutwa. Hii kazi sio njema. Hii kazi haina sifa hata kidogo. Yaani hii kazi anayetulinda ni Mungu peke yake. Kwa nini tunaifanya? Tunaitafuta hiyo heshima ya Tanganyika. Haijalishi, inawezekana nisiwe mimi, ila mtoto wangu. Na msijali, hata kama kuna watu hawataelewa leo, ipo siku wataelewa. Wapo ambao tulikuwa tunawaambia leo tunalia pamoja. Nani yuko salama? Nani yuko salama? Hakuna aliyo salama. Mkulima uko salama? Mazao yako unalima wewe, unanunua, unaandaa shamba, unalima shamba, unapanda, unapalilia, mahindi yanakuwa, unavuna, unaweka kwenye magunia yako. Unavyoenda kuyahifadhi njiani, unavyoenda kuyahifadhi nyumbani kwako, njiani unakutana na mageti ya ushuru. Serikali haijakusaidia kulima shamba, kuandaa shamba, haijakupa mbolea, haijakupa mbegu, inakukamua kwenye mageti ya ushuru barabarani. Nani yuko salama? Uwe CCM, uwe Chadema, uwe hauna chama cha siasa, wote tunanyooshwa. Ukienda hospitalini, wewe bwana CCM, wewe na kadi yako ya Chama cha Mapinduzi, sisi tunasema watu wanauawa, wewe unapata kipaumbele. Ukipanda gari na kanda mbili zako na yebo yebo zako, haulipi nauli. Kama nauli 10,000, wewe 10,000 na mimi 10,000. Ukienda hospitali, pesa ya kumuona daktari wewe unatoa na mimi natoa. Mafuta yamepanda bei, kwako yamepanda bei na kwangu yamepanda bei. Nyama na vitu na gharama za maisha zimepanda kwako na kwangu. Wote tunapigika. Nani aliye yuko salama? Tuko hapa kwa ajili ya kurekebisha nchi yetu ya Tanganyika ili rasilimali zetu za Tanganyika zitumike kwa ajili yetu. Wakati mwingine lazima tuseme haya, tukumbushane haya ili mjue tupo hapa kwa sababu gani. Kila siku tuko hapa kwa sababu gani? Tupo kwa sababu tunalijua kusudi letu, msituone kama si vibaka. Yaani tukifungua kinywa tunajua nini tunakipigania kwa 100%. Ukisoma rasimu ya Jaji Sinde Warioba, wananchi hawa ambao mnaona hawana akili timamu au walitoa maoni yao kwenye rasimu ya Jaji Sinde Warioba. Unajua wananchi walisema nini? Wananchi walisema hawa polisi wanatumia manguvu kwa sababu katiba ya mwaka 1977 imewapa mamlaka hayo polisi, inawatambua kama police force. Sasa police force katika mafunzo yao wao wanafundishwa kuumiza, yani kuhoji kwa kuumiza. Yani mimi naweza nikakamatwa na jeshi la polisi, ninashtakiwa, yani ninashtukiwa nimeiba simu hata kama sijaiba, ila wao watanitundika, watanining'iniza juu kama popo, watanipiga kichapo cha mbwa mwizi ili mimi nikiri kama nimeiba hata kama sijaiba. Hawa ndio polisi wetu. Hawana namna nyingine ya kuchunguza zaidi ya kupiga na kuumiza. Kwa hiyo ndugu yangu wewe ambaye unanisikiliza, kesho ukisingiziwa umeiba sabufa, umeiba mbuzi, umeiba ng'ombe, uwe CCM uwe Chadema, ukienda kituo cha polisi ili ukiri, mahojiano yao sio ya mdomo. Yaani huwezi ukasema hapana, naomba mchunguze, mkiona nimeiba kweli njoo mnikamate mnipeleke mahakamani. Yaani wewe utapigwa hata kama hujaiba, na wakati mwingine utakiri kwa sababu kutokana na kipigo ambacho unakipata. Wananchi wakasema ili sio jeshi la polisi, tutoke kwenye police force twende kwenye police service. Polisi akija nyumbani kwako kukukamata leo hii, hata kama hujaiba, upo nyumbani kwako wewe, mke wako na familia yako, hata kama upo ukweni, hata kama uko ukweni, hata kama hujaiba, Wakija kukamata polisi wa Tanganyika, ukiwauliza mbele ya baba mkwe wako, mbele ya mke wako, unajifanyaga mbabe kwa mke wako, utapigwa mitama hata kama hujakosa. Je, ukifika kituo cha polisi ukapelekwa mahakamani, mahakama ikasema huna kosa, ulisingiziwa, polisi watakuja mtaani kwako kukusafisha? Au polisi ambao wamekukwida, umetembelea, umepigwa Tanganyika jeki, umetembelea vidole vya mbele tu, umepelekwa mahakamani, umeonekana wewe hauna kosa, polisi watakuja nyumbani kwako kukusafisha? Hapana. Warioba na wananchi wakasema tunataka polisi service. Polisi atakayekuja nyumbani kwako kama hauna silaha, wewe ni mtu mwema, atajitambulisha, mimi naitwa Hassan, natokea kituo cha kati, nimekuja kukukamata, unatumiwa kwa sababu fulani, naomba twende kituoni. Na atakuja na msaidizi, atakuja na mwenyekiti wa serikali ya mtaa au mtu ambaye anafahamika hapo mtaani, na utapata hata nafasi wakati mwingine ndugu yako akusindikize kituoni, kwa sababu wewe hujakutwa benki unavunja. Mtu akuta benki unavunjwa ndio nguvu itumike, kwa sababu watu wana silaha. Sasa nyumbani kwako inakuwaje vita? Ili ndio jeshi, hawa ndio Watanganyika ambacho wanakipigania, sio kwamba wajue wanachokipigania. Hao Watanganyika walisema fedha zao zinaliwa kila siku. Ripoti ya CAG inasema mabilioni ya pesa yameliwa kwenye ripoti ya CAG. Wanachotaka sawa sawa, pesa ikikusanywa Katoro, pale Katoro wamekusanya milioni zao 800. Wananchi wa Katoro wewe wana maamuzi na fedha yao. Bwana, hapa Katoro tuna changamoto gani? Hapa hakuna madarasa. Hapa Katoro hatuna barabara nzuri. Hapa Katoro hatuna hospitali. Wananchi wa Katoro watakaa kwenye mkutano wao, watafanya maamuzi. Hayo ndio kurejesha mamlaka kwa wananchi. Ndio, sio maneno yangu, ni maoni yaliyopo kwenye rasimu ya Jaji Sinde Warioba. Sawa sawa. Kwa sababu serikali kuu haijafanya chochote, au wananchi baada ya kuona vipaumbele vyao kwenye sehemu wanayoishi, pesa itakayobaki wataipatia gawio serikali, lakini wao matatizo ya msingi watayatatua. Sasa hivi pesa inakusanywa Katoro Geita, yote inakwenda serikali kuu. Watu wa Katoro, diwani wa Katoro, Katoro wana diwani, wana mwenyekiti wa serikali ya mtaa, vijiji na vitongoji. Wenye viti wanaanza kumuomba diwani choo. Pesa wamekusanya imeenda serikali kuu. Kumbuka pesa yao wenyewe, kodi yao na nguvu yao wamekusanya, ipo serikali kuu. Wanaanza kuomba sasa, wanageuka omba omba. Mwenyekiti anamuomba diwani, diwani anamuomba mbunge, mbunge anamuomba waziri, waziri anamuomba rais. Hiyo nchi pesa tumekusanya sisi wenyewe. Haya sawa, huko pesa zinakokwenda ni salama? Pesa tumekusanya sisi, labda sisi tutazila. Je, huko zinakokwenda ni salama? Kila mwaka unasikia mabilioni ya pesa yameliwa. Inamaanisha hata huko zinakopelekwa sio salama, bora zikabaki kwa wananchi zikawaletea maendeleo yao. Hicho ndicho ambacho sisi tunakipigania, sio kama hatuna akili timamu, tunajua tunachokipigania. Na la mwisho kabisa, haya yote hayawezi kupatikana chini ya Chama cha Mapinduzi. Haya yote muelewe, ndio maana kila siku tunaitisha maandamano. Haya yote mazuri hayawezi kupatikana ndani ya serikali ya Chama cha Mapinduzi. Mambo yote mazuri hayawezi kupatikana kwa mazungumzo Tanganyika, hayawezi kupatikana ndani ya Chama cha Mapinduzi. Ndio maana tuko hapa kila siku kuandaa, kuondoa utawala haramu ili tupate haya mazuri ambayo tunayapigania. Na watu wenye akili timamu wapo wazuri tu. We Sama, tukishakomboa nchi ukiwa mbunge unashindwa kuwasaidia Watanganyika ndugu yangu? Inawezekana usiwe mbunge. Inawezekana usiwe mbunge, ukawa tu mshauri, kwa sababu unajua mateso tuliyopitia, hatutaki kurudi kule ambako tumetoka. Kwa hiyo ndugu zangu, tukifanikiwa kuikomboa nchi yetu, tutaisimamia hiyo serikali hata kwa viboko, kwa sababu hatutaki kurudi kule ambako tumetoka. Na hatupiganii hii serikali ili ikiondoka, ikiingia serikali nyingine, si tupate mgodi wa dhahabu. Inawezekana tusipate chochote, tusiwe diwani, tusiwe hata mwenyekiti wa serikali ya mtaa, ila tutakuwa tuna Tanganyika ambayo inaheshimu haki za binadamu, Tanganyika ambayo Tanganyika ni sehemu salama ya kuishi. Sawa sawa. Leo hii brother nikwambie, Tanganyika leo hii brother nikwambie, uko na demu mzuri, huyo si wa kwako. Nenda naye kitambaa cheupe, nenda naye sehemu ya bata, atakuja kibaka kutoka serikalini, kibaka tuna gari yake, anajiita mtu wa mfumo, atamshika tako demu wako na hutafanya chochote. Mimi nakwambia. Yaani sasa hivi hatuna nchi, mimi sinaambiwa.
Mtu atampenda demu wako, atakusingizia kesi, atakuteka, atakupoteza na demu wako atamdinya. Kwa hiyo endelea, sisi ambao tunapigania nchi, wewe unajifanya kwamba hayakuhusu. Mimi nakwambia, yani wewe CCM, sisi tunapigania nchi, wewe unajifanya uko busy eti oh tunalinda amani. Never again. Niko busy na bebi wangu. Huyo bebi wako atamchukua, watamdinya, kwa sababu nyinyi tu wenye viti vya serikali ya mtaa na tumtendaji. Yaani uko kwenye kata na vijiji na vitongoji, hao watendaji kwa sababu wana vihela vya serikali wanalipwa mshahara, UVCCM havina hela, ndio vina, yani wake wa UVCCM wanadinywa kweli kweli kwa sababu hamna hela. Nyinyi wachao, wewe chao utakula kwenye uchao wako. Ndio maana tuko hapa tunaipigania Tanganyika yetu. Kila mtu awe na heshima. Wewe mke wako aheshimike, mke wangu aheshimike. Nchi yangu ya Tanganyika, kila mtu aheshimike. Wewe una cheo uheshimike, usiwe na cheo uheshimike. Ndio maana tuko hapa. Ukienda hospitalini, mke wako wewe na mke wangu mimi, wote waheshimike. Wewe fikiria, tungekuwa tuna hospitali ambayo Mwigulu Nchemba akiumwa anaenda na wewe ukiumwa unaenda, ungekosa madawa? Tungekuwa tuna shule ambayo mtoto wangu anasoma kwenye hiyo shule, mtoto wa Mwigulu Nchemba na wabunge wote wa Tanganyika na wakuu wa mikoa na wakuu wa wilaya, mpaka watoto wa rais wanasoma kwenye shule zetu. Je, tungekuwa tuna shule ambayo haifaulishi? Shule zingekuwa nzuri, walimu wangekuwa wazuri. Sasa wewe fikiria kwenye nchi yetu ya Tanganyika, kitu chochote kizuri ni cha mtu binafsi. Mtu binafsi analipa kodi, analipa kodi ya pango, analipa wafanyakazi, hospitali binafsi, shule binafsi. Yaani hao wanalipa kodi kwenye serikali, serikali ambayo haitumii gharama yoyote kuendesha shule, hospitali, vitu vyao ni bomu. Hivi nyie hamjiulizi? Ndio maana tuko hapa tunataka hawa vibaka wakapumzike. Hiyo haina option. Kwa hiyo ndugu zangu, msikate tamaa wala msikatishwe tamaa. Watafunga accounts nyingi sana za kwenu. Watafunga accounts nyingi sana za kwenu. Na mjue tu kama ambavyo wanasemaga Sama siku zote, kama wanafunga account wangekupata wangekuua, kwa sababu lengo la kufunga account wanataka usiongee tena. Kwa hiyo wangekupata wangekuua. Hilo la kwanza. Watafunga account leo, hiyo haimaanishi kwamba ndugu zetu watakuwa wamefufuka waliowaua. Watafunga account leo, hiyo haimaanishi kwamba ndugu zetu waliotekwa watakuwa wamerudi. Watafunga account leo, hiyo haimaanishi kwamba matatizo ya Tanganyika yatakuwa yameishi. Watafunga account, tutafungua nyingine, tutajiita mpaka mganga wa kienyeji ili mradi wapone na tuondoe madarakani. Kwa hiyo ndugu zangu, msijali. Hii kazi ni ngumu, inaumiza sana. Kuna wakati unaweza kuwa wa kiume, lakini kazi ya kuiangalia nchi yako kwenye TV ni kazi inayoumiza sana. Sikwambie mtu, sikuwahi kufikiria. Kazi ya kuiangalia nchi yako kwenye TV inaumiza sana. Lakini tuko hapa kwa sababu gani? Hatuwezi kunyamaza kwa sababu tunaamini iko siku hakuna mtu mwingine tena atapita njia ambayo tunapitishwa sie. Tutashinda. Vumilianeni. Na wewe mwanaharakati, kama unajiona una njaa, hauwezi kumudu maisha yako, usifungue kamera. Share live, double tap screen, comment kwenye live. Kama unahisi hauwezi kumudu mikiki mikiki ya serikali haramu, usifungue kamera tafadhali. Wametuuza watu wengi, wamefungua kamera, wamejulikana kwa sababu hawawezi kuvumilia ugumu wa maisha, wamesaiti mapambano. Kwa hiyo kama unajiona hauwezi kumudu mikiki mikiki, usifungue kamera kama Nurvaz, usifungue kamera kama Mwaipaya, usifungue kamera kama Sama wala Marcus. Tafadhali kaa nyuma, tunakupenda sana. Tutatambua mchango wako kama una share live, tutatambua mchango wako kama unazungumza kwa audio, utakuwa salama. Usije ukasubutu kufungua kamera. Mwisho wa siku tuanze kukujadili na kurudisha nyuma harakati hizi. Na mtu yeyote atakayejiuza, utakuwa umeenda wewe kwa bwana wako. Sisi hakuna mke ambaye akiolewa nyumba nzima imeolewa. Kwa hiyo wewe ukiolewa, ukitolewa mahali na CCM ukaolewa, wewe utakwenda kwa bwana wako, sisi utatuacha tupo. Asante sana na Mungu awabariki sana.
Nafikiri mmemsikia gaidi la mwaka. Gaidi andamizi, gaidi mwandamizi wa mwaka. Bwana Brother Twaha, nashukuru sana. Na Kila point ambayo umeongea imeenda ardhini, imeenda kwenye udongo.